Ya leo. Na mkononi hapa naanza nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo lenyewe habari kubwa inasema vigogo TCU watumbuliwa, ni kwa kudahili vihio vyuo vikuu kuwapatia mikopo. 489 waliodahiliwa St Joseph ni kidato cha 4 waondolewa, walioondolewa vyuoni sasa watakiwa kurejesha mikopo. Udahili waanza upya vyuo vikuu vyote kuondoa vihio. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini marufuku kusafirisha nje wanyama hai miaka 3. Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na tozo za daraja la Nyerere kupitiwa, na kampuni 52 zajitosa kusambaza umeme. Ni gazeti Habari Leo unavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Tukitazama gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, PAC yaibua madudu, matumizi yafanywa bila vielelezo. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini Dr. Shein ziarani Komoro, Dr. Shein ziarani Komoro, walioramba fedha mfuko wa jimbo kushitakiwa. Na ZSTC yafidia waliopata ajali uchumaji karafuu. Ni gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwanzo. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe katika ukurasa wake wa mwanzo, yaliyomkuta Kitwanga kabla ya kung'olewa, aliwekewa makachero wa kufuatilia nyendo zake Dodoma na Morogoro. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Ndalichako aitumbua bodi ya TCU na marufuku kusafirisha wanyama hai. Na vile vile kuna habari nyingine inasema Waziri Lukuvi abanwa shamba la Lowassa, Esther Bulaya achafua hali ya hewa bungeni. Ni gazeti Mtanzania hilo katika ukurasa wake wa mwanzo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, lenyewe habari kubwa ni ile ile, Ndalichako atumbua bodi ya vyuo vikuu. Maghembe pia afananishwa na karatasi. Ridhiwani atoa somo la sheria bungeni, aitwa adui namba 2. Maghembe afananishwa na karatasi, aitwa adui namba 2. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ya Raia Tanzania. Na habari nyingine inasema Muhimbili wamchezea sharubu Magufuli, dawa anazoandikiwa mgonjwa zinakuwa zipo hapa hospitali na zinakuwa zimenunuliwa kwa bei ya jumla kutoka MSD. Ni gazeti hilo la Raia Tanzania katika ukurasa wake wa mwanzo, na habari zikiendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hilo la Raia Tanzania. Rai nguvu ya hoja lenyewe Alhamisi hii linasema Magufuli aishangaza dunia. Mbali na shirika la ABN, lakini pia kuna gazeti la Al Masry Al-Youm, manake Misri Leo, la Mei 22 mwaka huu lilichapisha habari ya Kitwanga kwa kina, huku likimtaja Rais Magufuli kama kiongozi anayepambana na vitendo vya rushwa na uzembe kwa vitendo. Yaani katika gazeti hili la Raia Rai nguvu ya hoja, ukiangalia katika ukurasa wa mwanzo, basi kuna kipande cha ukurasa wa gazeti la Al Masry Leo, yani Misri Leo, ambalo pia wametoa hapo kuonyesha habari jinsi zinavyoandikwa huko duniani kuhusu Rais Magufuli na utendaji wake wa kazi. Na kichwa cha habari chake hapa kinasema Magufuli aishangaza dunia, katika gazeti la Rai nguvu ya hoja. Habari nyingine ukiachana hiyo inasema Lipumba ajipanga kuwania uongozi CUF. Ni gazeti Raia Rai nguvu ya hoja linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Jambo Leo sauti ya jamii, habari kubwa inasema bunge la katisha tamaa wananchi. Bunge la katisha tamaa wananchi ndio habari kubwa katika gazeti hili la Jambo Leo. Majaji watatu kuwasikiliza akina Kitilia ni habari nyingine hiyo inayopatikana katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini Pinda awa mkuu wa chuo kikuu Huria, na mamba wa serikali wafyeka watatu, wafyeka 128 wazazi wa mbunge wamo pia. Habari kamili ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Mamba wa serikali wafyeka watu 128 wazazi wa mbunge wamo pia, ni huko katika ziwa Rukwa. Ni gazeti Jambo Leo hilo. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari kubwa, Ndalichako atumbua bodi uongozi wa TCU. Ndalichako atumbua bodi na uongozi wa TCU. Yumo katibu mkuu, ni kwa kushindwa kuwajibisha waliopeleka wanafunzi 189 waliopata daraja la 4 kidato cha 4 kusomea degree. Na habari nyingine inasema wanafunzi waandamana wakipinga mwalimu kutoa adhabu ya kulawiti. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Wanafunzi waandamana wakipinga mwalimu kutoa adhabu ya kulawiti. Na polisi yapiga marufuku wanawake kuitwa chura. Ni jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala limewataka wanawake kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi pindi wanapoitwa chura na makundi ya vijana Wanapopita kwenye mitaa mbalimbali. Na bilioni 8 kuboresha vyuo vya afya nchini. Ni gazeti Majira linavyoandika hivyo. Ukurasa wa mwanzo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Magufuli atumbua bodi TCU kwa kudahili vihio. Magufuli atumbua bodi TCU kwa kudahili vihio. Ilipeleka vyuo vikuu wale waliochora zombi Messi mitihani ya form 4 mwaka 2012 wameshatafuna shilingi milioni 700. Habari kamili ni ukurasa wa pili basi wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ukiachana na hiyo, wazazi mdogo wa mbunge waliwa na mamba ziwani. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Ndoo mbili zaipa Yanga shilingi milioni 131 ni habari ya michezo, lakini imedokezwa katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Nipashe. Lakini mtoto wa mkulima akumbukwa chuo kikuu Huria, na CAG abaini ufisadi wa bilioni 1.4 baraza la wawakilishi Zanzibar. Ni gazeti Nipashe hilo ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lowassa amuumbua Lukuvi. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameumbuka kwa kutoa kauli potofu bungeni kwamba shamba la Makuyuni ni mali ya waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa na kwamba serikali imeamua kumnyang'anya. Hali hiyo imebainika jana baada ya mbunge wa Monduli Julius Kalanga kutoa ufafanuzi wa mmiliki wa halali wa shamba hilo ambaye sio Lowassa. Ni gazeti Tanzania Daima linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo, na habari hiyo inaendelea katika ukurasa wake wa 4. Laana ya Kinana ya mtafuna Maghembe. Habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wahofu kuoa wake wazuri. Habari ni ukurasa wa 3 pia wa gazeti hili la Tanzania Daima. Uhuru kwa ukweli daima lenyewe habari kubwa inasema bodi tume ya vyuo vikuu yatumbuliwa, yabainika kuruhusu wasio na sifa kusomea shahada ya chuo kikuu. TANESCO kuachana na mitambo inayotumia mafuta. Bunge la pasuka, zaibuka pande mbili za wakulima na wafugaji, mwingine ataka uzazi wa mpango kwa tembo. Na shehena ya bangi yakamatwa, bendera ya Chadema ya kutwa. Shehena ya bangi yakamatwa na bendera ya Chadema ya kutwa. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Shein ziarani Komoro. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. The Guardian, habari kubwa inasema maelfu wao waondolewa chuoni, ni baada ya kugundulika kudahiliwa isivyo halali. Maelfu waondolewa vyuo vikuu. Na habari nyingine inasema mbunge aeleza jinsi alivyopoteza wazazi wake na kubaki yatima pamoja na kaka yake. Huyu ni naibu waziri wa zamani wa elimu Philip Mulugo. Jana yeye aliibua simanzi bungeni baada ya kusimulia jinsi alivyopoteza wazazi wake wote wawili pamoja na mdogo wake kwa baada waliouawa na mamba katika ziwa Rukwa. Ni Philip Mulugo huyo ambaye yeye alizua simanzi.